Kwa majina naitwa Zahra Abdallah, wengi wananifahamu kama Zasha 23. Zasha 23 ni muunganiko wa jina langu pamoja na la mama yangu. Lakini imekuwa ikiwapo ugumu sana hiyo 23. Wengi walikuwa wananiuliza kwamba 23 ni umri wako. Hapana, sio umri wangu. Siri ni moja tu. 23 ni siku ambayo mimi nimezaliwa. Nimezaliwa tarehe 23 mwezi wa 3. Familia yangu ni ile familia ambaye inampenda Mungu na yenye upendo, yenye kujali, lakini pia ni familia ambayo inashirikiana sana kwa kila jambo. Yaani hata tatizo likitokea, haulibebi wewe peke yako, mnabeba kama familia nzima. Elimu yangu nimesoma shule ya msingi ya Usunyai ambayo ipo Arusha, lakini sekondari nimesoma Elerai ambayo ipo Arusha pia. Baada ya hapo nikafanikiwa kwenda kusoma chuo cha utangazaji kinaitwa Arusha Journalism Training College, kipo Arusha pia. Mama yangu ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Ni moja kati ya marafiki zangu ambao wananichukulia mimi kama mtu wao wa muhimu sana, na mimi namchukulia kama mtu wangu wa muhimu sana kuliko mtu yoyote. Na ni moja kati ya watu ambao hapendi kuniona mimi naanguka. Huwa anafanya kila jambo mpaka mimi nainuka. Haijalishi iko ndani ya uwezo wake ama nje ya uwezo wake. So nampenda sana mama yangu. I love you. Well, oh my God. Nikiwa shule ya sekondari bwana, kuna siku nilikuwa sijafanya kazi ya mwalimu wa biology. Alikuwa anakuja kwenye kipindi chake. Sasa wakati huo tunatakiwa kwenda msikitini, tukirudi ndio kipindi chake kinaingia. Mimi nilichofanya bwana, nilirusha begi kwanza nje. Then nilivyotoka kwenda msikitini sikurudi kwa sababu nilikuwa sijafanya hiyo kazi, alafu mwalimu alikuwa mkali balaa. Wewe ni mtihani sana ulikuwa. Nikisema kitu kilichonivutia kwenye utangazaji, nilikuwa napenda kwanza kusikiliza radio sana kipindi nikiwa mdogo, nikiwa shule ya sekondari, ya shule ya msingi nilikuwa napenda kusikiliza radio, lakini kipindi kile cha watoto, cha methali, cha Radio 1. Lakini nilipofika sekondari nikawa napenda kusikiliza kipindi kimoja kilikuwa kinaitwa Indian Flavor. Alikuwa anafanya mtangazaji anaitwa Felix Anton. I say. Yaani kile kipindi kilinifanya kuna muda niligombana hadi na mama yangu. Maana mama yangu alikuwa ananiambia, why unasikiliza hichi kipindi muda huu ili hali unatakiwa kesho asubuhi uamke uende shuleni? Na kwa nini hujashika daftari unasikiliza hichi kipindi? Nilimuelezea kwamba mi napenda huyu mtu anavyotangaza, then na napenda pia utangazaji. Japo mwanzoni hakuelewa sana, akaniambia mwanangu, sasa hivi unatakiwa ujikite sana na masomo, utangazaji baadaye. Mwisho wa siku alikubali, alielewa, akawa ananisupport. So ni mtu ambaye tuseme role model wangu wa kwanza pia ni Felix Anton, wa pili ni mama yangu, baada ya kunielewa kwamba nini napenda, akawa na yeye pia ananisupport. Si unajua tena wazazi, hata kitu akielewi kidogo lakini anakupa moyo. Changamoto ambayo nilipitia katika upande wa chuo, yeah, ukiwa chuo pale bwana, chuo chetu kilikuwa kina watu wengi sana. Unaenda kufanya kule vipindi nje, wenzako wanakusikiliza. Halafu ukitoka kuna comment zinatolewa. Kuna comment ambazo zilikuwa zikitolewa kweli zinaumiza by the way, maana unatoka umetangaza, wewe unaona kama umetangaza, ila wenzako bwana wanaona hamna kitu chochote. Ukitoka pale comment inakuja, wanakuangalia the way ulivyo, maybe kama unapenda masuala ya fashion, kama unapenda kujiremba, then wanakuambia huku hakufai, unatakiwa uende kule kwenye urembo. Ni comments ambazo zilikuwa ngumu sana, zinaumiza, lakini ndio ambazo zilinijenga mimi nikawa bora zaidi. Nikasema haiwezekani, why wananiambia mimi niende kwenye urembo ili hali hichi kitu nakipenda. Nilifanya juhudi na nikafanikiwa. Ilikuwaje nikafanya kazi na Kasin Media? Nakumbuka kuna tuseme ni kama rafiki japo sio rafiki sana. Ni mtu ambaye nishasoma naye chuo. Lakini pia sasa hivi ni meneja yetu anaitwa Ibrahim. Alinipigia simu akaniambia unahitajika Kasin Media kwa kazi hii na hii. Kazi yenyewe ilikuwa ni utangazaji lakini katika nyanja ya michezo. Oh, kwangu ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa sitangazi masuala ya michezo, nilikuwa niko katika burudani pekee. Yes. Oh my God.
Nikamwambia sidhani kama nitaweza kwa sababu sijui. Nikamuuliza kwanza michezo inahusiana na nini, ni kwa ujumla ama la. Aliniambia kwamba ni mchezo wa riadha. Riadha nilikuwa sihifahamu kabisa. Nilimwambia ukweli, ila nikamwambia nitajaribu kufuatilia maadamu hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Alikubali, then akasema ataniconnect kwa boss, nitaongea naye. Nilikaa kama siku ya kwanza, ya pili yake nikatafutwa na boss. Akaniambia kwamba nimeambiwa unaweza hichi na hichi. Nikamueleza ukweli, japo nilikuwa naogopa, nahitaji kazi, ningemwambia ndio najua. Baadaye alafu nikawa nimezingua kidogo, ingekuwa nimemdisappoint boss. Nikamwambia ndio na uwezo wa kuandaa documentary, naweza hivi, lakini mchezo wa riadha siufahamu, ila nitazidi kujifunza zaidi. Alikubali, lakini alinipa kitu nifanye, ni kama exercise hivi. Akaniambia naomba uniandalie documentary moja ya mwanariadha. Oh my God. Kwangu ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu nilikuwa simjui mwanariadha yoyote. Ukinitajia Alphonce Felix Simbu simfahamu, ukinitajia Gabriel Geay simfahamu, sijui ukiniambia Suleiman Nyambui ndio umenipoteza kabisa. Nilibidi nianze sasa kutafuta wanariadha, nianze kufuatilia habari zao, nijue yupi nitakayemwandaa ambaye atanifanya niingie Kasen Media, atanifanya yani nionekane kumbe nina kitu ndani yake. Nilichukua almost siku 2 kuandaa hiyo makala, japo ni vitu ambavyo natumia kupitia mtandaoni, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Niliandaa makala ya Gabriel Geay, ndo makala yangu ya kwanza kabisa kuandaa. Kabla ya hapo nikamsomea mama yangu, akaniambia wow, it's good. Kama mama yangu kitu amekubali, naamini ni kizuri. Nikamtumia boss. Boss alishukuru sana, akasema ya, umeweza. Nilishukuru hata mimi, nilifurahi, familia ilifurahi kwamba ni kitu ambacho sijawahi kukifanya, lakini nimekifanya kwa uzuri wake, kwa ukubwa wake, sio ule wa kawaida. Then ndo makala yangu ya kwanza, na kwa kweli namshukuru pia boss, alinipa moyo akaniambia ukiendelea hivi na kujifunza zaidi utakuwa bora zaidi. Nikakaribisha, nikaambiwa karibu Kasen Media. Mafanikio niliyopata kupitia Kasen Media, cha kwanza ni kujulikana na wadau wa mchezo wa riadha. Cha pili, nimejifunza mambo mengi sana kuhusiana na mchezo wa riadha. Nilikuwa nauchukulia poa sana, ni mchezo fulani ambaye naona hauna maana kubwa sana watu kufahamu, au unaona tu ni wa kawaida, ila sio kuchukulia poa sana. Mchezo wa riadha ni mchezo ambao ni mkubwa, ambaye unafaa kila mtu aufahamu, na ni mchezo ambao mzuri sana. Nimejifunza mambo mengi kupitia mchezo wa riadha, and pia nimeaminika na wadau kutokana na kitu ambacho nakifanya, especially kwenye Kasen Media. Huwa na deal sana pia na kuandaa documentary za wadau. Unajua mdau bwana, umfate aanze kukuelezea kwamba ilikuwaje akafanikiwa alafu akuamini, ni ngumu sana. Maana huku watu wa riadha kidogo wanakuwaga ni wagumu sana kumwamini mtu haraka kama amfahamu vizuri, anaona why maisha yangu, why hichi kitu anataka yeye, je, anaweza akafanya vizuri au kutokana na mtu hakujui. Lakini nilichofaidika ni kwamba nimepata elimu ya ziada, kingine nimejulikana na wadau. Kingine pia nilichofaidika ni kwamba career yangu imezidi kuongezeka zaidi uwezo. Yani kama kuqualify, nimequalify kwa level fulani ambayo kidogo ni ya juu. Oh my God. Kitu ambacho sikipendi katika maisha yangu ni dharau. Yani awe mkubwa awe mdogo, sipendi dharau. Yani hata akiwa mdogo huwa napenda sana kuheshimu maamuzi yake, napenda kuheshimu mawazo yake pia. Hata kama ni mabaya usimuonyeshe dharau mbele yake, jaribu kumrekebisha then aende. Na kitu kingine cha mwisho ambacho sipendi, umbea. Oh my God. Umbea namaanisha ni kwamba mtu kakukosea alafu unaenda kumsema pembeni. Sio nzuri. Mfate mwambie. That's all. Wow! Chakula changu penda, ninachokipenda, chapati na nyama, nyama ya kuku, ya ng'ombe and so on. Naishi vizuri na wafanyakazi wenzangu. Wafanyakazi wenzangu ni watu ambaye wana ule moyo mzuri, moyo wa kupendana, wa kusaidiana in short, kwa tatizo lolote lile. Haijalishi kwamba wewe uko katika department fulani, kwamba Mimi siwezi kuingilia department yako kukusaidia. No, tunasaidiana kwa ule uelewa ambao uliokuwa nao wewe, unamsaidia hata kama department sio ya kwako. Na ni watu ambaye wana upendo ndani yake, wana ucha Mungu ndani yake. So niseme kwamba nawapenda sana. Ndani ya Kasen Media nafanya vipindi viwili, ambacho kipindi cha kwanza ni documentary ama namaanisha makala za wanariadha mbalimbali, lakini kipindi cha pili ni preview. Hapo kwenye preview bwana, ni tunaangazia zile birthdays za celebrity mbalimbali na kuangalia ile matukio yaliyotokea way back. So kidogo hapa pamekaa kiburudani kidogo, ndio maana watu wengi wanashangaa sana kwamba kwenye makala huwa inakuwa na sauti fulani hivi ambayo sio ile ya kiburudani, ni imetulia, lakini nikija kwenye preview bwana, nakuwa ni mtu mwingine tofauti, na ndio maana nawapa shida sana watu wanajaribu kuuliza kwamba ndani ya Kasen Media kuna Zahara na kuna ZASHER23. So ZASHER23 yuko wapi? Hawamjui ZASHER23 by the way. Wanamjua Zahara kama Zahara. So wanamtafutaga mtu wa preview ambaye ni ZASHER23. Yeah, na nashukuru Mungu kwa hichi nilichobarikiwa na uwezo kuswitch kutoka sehemu moja na kuelekea katika sauti nyingine. Ndio maana tunakwambia karibu kwenye preview. Ndoto zangu za baadaye natamani nije kuwa na studio ambayo nitakuwa naandaa podcast mbalimbali za wasanii mbalimbali, za wanariadha mbalimbali, haijalishi ni nguli ama yule ambaye ndo anaanza kabisa. So na hizo podcast Mungu ajalie kila mtu zimfikie duniani kote, wajue kwamba mchezo wa riadha ukoje, wajue pia kuwa wasanii wetu maisha yao ya huko nyuma yakoje, yale ya halisi kabisa. Changamoto nishapata nikiwa katika maeneo ya kazi na katika field pia. Nakumbuka wakati nimeenda field, maana nilifanyia field ilikuwa ni Mbeya, panaitwa Kyela, ndio nilifanyia huko field. Nimefika pale nikapeleka zile karatasi, tukakubaliwa. Kesho yake tukarudi kuja ofisini kama kawaida. Bwana, huwezi amini, tunaambiwa muende mkatafute habari. Sisi mawazo yetu yalikuwa kwamba unapewa mtu ambaye ni mwenyeji atakupeleka katika hiyo mitaa ambaye yeye anaifahamu ili siku zingine muende wenyewe. We bwana, hakuna, tulienda wenyewe. Unaambiwa, tukawataarifu kwamba sisi hatupafahamu huku vizuri, ni wageni. Wakasema kwa nini mmekuja kufanya field huku mbali? Tukasema kubadilisha mazingira na kujua changamoto zingine mpya tofauti na sehemu ambayo nimeizoea. Kwa kweli walitusaidia kitu kidogo kwa kutuambia siku hiyo tuzunguke Kyela nzima tujue sehemu za kupata wadau. Ilikuwa mtihani. Tulizunguka kwa kweli, tulitumia hela nyingi ili kufahamu, maana ni sehemu ambayo hatupajui, unapelekwa na huyu hivi. Kesho yake tukaja kazini kama kawaida, wakatuuliza kwa hiyo mmesha fit? Tukamwambia yes. Kingine cha kushangaza zaidi, nimetembea siku nzima jana yake hivyo, eti naambiwa kwamba Zasha, unatakiwa uingie kwenye kipindi mchana cha burudani. Oh my God. Ilikuwa ni surprise kwa sababu sikutegemea. Nikasema hawa wamejuaje kwamba mimi napenda burudani mpaka wakanipeleka katika hii section. Well, nilikubali. Kwa hiyo mwenzangu niliyekuwa naye yeye akaenda mtaani, nikafanya hivyo mpaka nilivyomaliza, na walitushukuru kwa sababu tulifanya vizuri, hatukuangusha chuo chetu. Nikarudi nyumbani, nikaja kupata kazi kwenye radio. Of course napenda sana kufanya kazi kwenye radio. Nimefanya kazi kwenye radio, lakini changamoto naye ilikuwa kutokujulikana. Na mimi nilikuwa katika tasnia ya burudani, lakini burudani nilifanya zaidi nikiwa Kyela, nikaja Arusha ambapo ni nyumbani pia. Kidogo wengine wakawa hawanifahamu, maana frequency zile za kule Kyela haziwezi kufika Arusha, kujua kwamba huyu ni mtangazaji fulani. Watu walionisapoti mpaka kufikia hapa nilipo ni watu wengi sana, especially my family. Familia yangu imekuwa ikiniunga mkono sana, imekuwa yani ikinisapoti kwa namna zote. Yani Ilifika kipindi niko chuo, nikirudi nyuma kidogo, nilikuwa tunaenda kutafuta matukio, lakini huwezi amini naenda kumrekodi mama yangu anaongea. Uoni, ni moja kati ya sapoti kubwa sana. Na nilivyokuwa kwenye media tena, kuna changamoto zilikuwa zinatokea pale mtaani kwetu, naenda kuzireport, lakini mama yangu pia nilikuwa namweka aongee, ila alikuwa ananisupport sana. Kuna wengine walikuwa wanakataa, ila anajitokeza yeye ananisupport. Mbali na hivyo, hata kwenye vitu vingine huwa wananisupport. Yaani familia yangu naipenda sana kwa sababu wananisupport sana na bado wanaendelea kunisupport. Wow. Kati ya radio na television, mimi napenda radio. Yes, kuwa kwenye radio. Sipendi kuonekana sana. Television yani, yeah, naweza ndio kuwa katika part zote, radio and television, vyote naviweza, but my favorite radio. Napenda kusema kwamba ama napenda kumshukuru bosi wangu Constantine Shayo kwa kunifikisha hapa nilipo. Cha kwanza, ni mtu ambaye wa kwanza alikubali mimi nilivyo, japo nilikuwa siko katika karia hii ya michezo, lakini alikubali na alijua kwamba nina uwezo ndani yangu, kuna uwezo ambao uko ndani yangu na anatamani aujulishe umma ulivyo. Na mimi sikumwangusha katika hapo, nilijitahidi kufuatilia vitu mbalimbali ili niweze kumridhisha na kufanya kitu kizuri katika kampuni yetu ya Kaseen Media. Niseme namshukuru sana sana, na ni bosi ambaye kwa kweli anapenda wafanyakazi wake, cha kwanza. Cha pili, anajua kujali wafanyakazi wake. Ni anajua kusikiliza pia tatizo la mtu na kumpa hata ushauri. Lakini pia ni bosi ambaye anafuatilia sana vitu ambavyo tunavifanya, na sehemu kama umekosea, ni bosi ambaye anakuambia direct kwamba hapo umekosea, jaribu kufanya hivi. Ni bosi yule ambaye anapenda kitu kizuri, lakini pia ni bosi yule ambaye anapenda kampuni yake ikue, then nawe pia ukue. Ndio maana huwa anapenda kusisitizia sana tujibrandi sisi na kampuni pia. So ni mtu ambaye hana choyo, hataki kampuni yake tu uibrandi, bali hata wewe mwenyewe unatakiwa ujibrandi pia. So nakushukuru sana bosi wangu kwa 2023 hivi inaishilia. Umeishi na sisi vizuri tangia mwaka 2022 mpaka 23 hii. Mwaka 2024 tunakuahidi ama nakuahidi kabisa nitafanya kazi kwa bidii, nitafanya kazi vizuri kabisa. Tutawaletea watazamaji wetu vyakula ambavyo ni vizuri kabisa ambavyo watazidi kuenjoy kufuatilia Kaseen Media. Na kingine nikirudi kwa staff wenzangu, nawapenda sana, ni watu ambaye nawathamini sana, ni watu ambaye yani unajua ukishakuwa na familia ambaye ni inakujali, lazima na wewe uijali vyovyote vile. Japokuwa wengi wanasema kazini kuna mambo mengi, ila katika kampuni yetu ya Kaseen Media huwa tunapenda sana ushirikiano na tunashirikiana sana. Nawapenda sana. By the way, mwaka 2023 wadau wetu ambayo mnafuatilia Kaseen Media, nikimaanisha katika mitandao yetu ya kijamii Nyika Times pamoja na Run Tanzania Initiative kwenye YouTube na Instagram, muendelee kutufuatilia maana mwaka 2024 mambo yatakuwa ni moto, mambo yatakuwa ni mazuri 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 kabisa. Kwenye upande wa documentary na vipindi vyote vitakuwa vizuri, yani utashangaa we mwenyewe, maana hakuna kitu ambacho utakosa kupitia mchezo wetu huu wa riadha. Tulipofikia hapa na tunapoendelea, utajulikana duniani kote. Mchezo wa riadha Tanzania utajulikana kwa wote, utakuwa hupati sehemu nyingine habari zaidi ya Kaseen Media. Mimi naitwa Zahra Abdallah, call me ZASHER23.